Jina la Yesu, randakacha kwa jina la Yesu, roho kamata, kamata, anga kamata. Sasa watu kama wale wanaotamani wamuone mchawi, wewe ndio kwanza unamkimbia mchawi. Wale wanatamani wakiona kichawi hiki au wakishughulikie, na wachawi wajinga wanakaa mbali, wajinga hawasogei, kwa sababu tayari watu wamejiandaa, watu wana nguvu. Hiyo ndio nguvu ya mtu aliyeokoka. Usiogope ogope, simama imara. Haleluya, katika jina la Yesu unawakamata wote, chuma ulete katika jina la Yesu. Mumekamatwa, unawafunga wote, hawakusogelei mahali ulipo. Yule mama anasema hiyo ndio ilikuwa testi ya mimi kufanya nini? Kupata upenyo hapa Kilolo. Vinginevyo ilikuwa ni tishio, make nyoka wanazunguka zunguka huku tu. Nikasema sasa wananitania, watanyofolewa tu, wanafanya mchezo. Make pa kukimbilia utakimbilia wapi? Mmoja hapa, mmoja ametoka, mwingine huko, wako watatu. Akifumba macho, Roho Mtakatifu afumbua, anawaangalia, nao ndio wanajipanga, wanatoa kaulimi kale. Sijui kama ungekuwa wewe ingekuwaje? Ingekuwaje? Ndio uko peke yako, maana wakati huo yuko peke yake, peke ana viti tulivyomtumia vile. Basi sasa naombea kanisani, eti kanisa lifunguliwe, Bwana aonekana peke yake. Wakamtembelea hao nyoka watatu. Sasa pale ilikuwa ndio testi ya mwisho, kama hapa patakalika au hapa kaliki. Mbona mambo yakabadilika? Bwana asifiwe sana. Mungu anasema sikujijulisha kama Jehova kwao, kwako najijulisha kama Jehova. Mungu atajijulisha kazini kwako. Mungu atajijulisha katika biashara yako. Mungu atajijulisha katika ndoa yako. Wanaopigana na wewe watamjua Jehova. Anasema nitawatoa kwa mkono wenye nguvu, nitawatoa kwa uweza, si kwa kidhaifu dhaifu, kwa mamlaka yake Jehova. Haleluya, haleluya. Haitoshi muda wa kutoa shuhuda. Yule kaka Masota yule, yaani huko ndio kuna watu wanamjua Mungu. Kikaja kichawi kingine kichawi, akaomba kaomba, kaona Roho Mtakatifu anamwambia nena, nena, nena kwa lugha. Akaanza kunena kwa lugha, nywele yeye ana nywele nyingi kama za mama nene hizi nyingi, akaona nywele zote ni kama zimesimama kama misumari. Kaenda tu kunyofoa uchawi, akasema uchawi wa vizazi vyote nanyofoa. Akasema anatembea, mtu anatembea hivi, anavutika hivi, hajamshika nywele lakini anavutika hivi. Hiyo ndio imani. Usikae tukusali kama huko kwenye kanisa zile tulikotoka. Ni kanisa nzuri kama ni za kusali, lakini tumekuja tumekusanyika kama mwili wa Kristo kwa sababu ya nguvu ya Bwana. Tunahitaji Mungu aonekane katika maisha yetu. Mungu aonekane katika mipango yetu. Bwana anasema sikujijulisha hivyo kwa wengine, jinsi atakavyojijulisha katika maisha yako. Atajijulisha Mungu mkombozi. Kwa wengine atajijulisha Mungu mwokozi. Kwa wengine atajijulisha Mungu anayebariki, anayebadilisha mambo. Mambo yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Haijalishi wamekuhukumu kwamba imeshindikana, itawezekana kwa jina la Yesu. Itawezekana. Itawezekana kwa jina la Yesu. Mambo yatabadilika. Mimi nikuonyesha tu jinsi ambavyo Mungu anasema. Anamwambia Musa, sikujijulisha hivyo kwa hawa wengine, lakini kwako najijulisha kama Mungu Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli. Mungu amesikia kuugua kwako. Saa ingine umeomba mpaka